Wananchi wa Zanzibar wametakiwa kuweka malengo ya kuwekeza pesa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Hijja ikiwa ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hayo yameelezwa na Katibu wa Taasisi ya Tatawwu Hajj and Travel Agency Sheikh Hasnu Habib. Hafla hiyo iliyofanyika katika Skuli ya Urafiki Mwanakwerekwe, Wilaya ya Magharibi B Unguja, ikiwa ni lengo la kuwashukuru mahujaji kwa kushirikiana nao katika kutekeleza ibada ya Hija pamoja na kupata maoni juu ya uboreshaji wa huduma hizo kwa miaka ijayo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa, na mwaka huu wa 2022 tumekwenda katika hija na tumerudi alhamdulillah, mahujaji wetu kama walivyoshuhudiwa wakiwa na furaha na wote wakiwa na afya njema alhamdulillah. Kweli kila wakati huwa tunafanya tathmini mbali ya tunaporudi safari, lakini kila wakati viongozi wetu huwa tunashajishana na tunajaribu kubadilisha matukio yote ambayo yanakuwa yanajitokeza, ingawaje kama alivyozungumza wenyewe mahujaji watu wazoefu kwamba kila mwaka una changamoto nyingine na kila mwaka ni hija inabadilika. Kwa hiyo sisi tunajirekebisha kwa mujibu wa yale ambayo tunayaona kwamba haya yanafaa kurekebishwa, lakini akitokea mengine pia tunajiandaa kwa ajili ya kuyarekebisha yale yalikuwa matatizo yasitokee tena na yale yalikuwa ni mazuri tuyaendeleze.
Naye Sheikh Rashid Habib amewataka mahujaji kuzitunza hija zao kwa kufanya matendo mema, kuwa na subra. Lengo ni kuhakikisha wanaishi katika mfumo wa mila za Kiislamu kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inapaswa tuitakidi sote, tuwe na yakini madamu tumekwenda kwa ikhlasi na tauhidi, si kwa ria wala kutafuta jina wala kutafuta utukufu wala kutafuta kuonyeshwa vidole, huyu ni hujaji, huyu ni hujaji. Basi tutakiwa tuwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu azimezipokea ibada zetu zote. Yakini maana yake unajitia kwenye matatizo. Tuwe na yakini kabisa Mwenyezi Mungu atupokea na tumerudi nchini kwetu kama siku tuliozaliwa na wazazi wetu. Kwa hiyo tumkumbuke Mwenyezi Mungu sana ili tupate kufaulu.
Kwa upande wao mahujaji walioshiriki katika hafla hiyo wamesema.
Mazingira yote ambayo tulikutana nayo kuanzia kwenye safari mpaka Madina mpaka Maka na mpaka kurudi, nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alijalia tukaweza tukakabiliana nayo vizuri, na nashukuru, naamini kwamba tumekamilisha vizuri ibada ya hija kama tulivyoelekezwa. Wito wangu kwanza, kila mtu ajue kwamba hija ni wajibu kwake. Kila mtu, tajiri, maskini, fukara, ajue hija ni wajibu. Kinachobaki ni nguvu ya kutekeleza, lakini wajibu ni wajibu. Kama tunavyoona swala ni wajibu, lakini kila mtu anaitekeleza kwa kiwango chake, mwingine kwa kusimama, mwingine kwa kukaa, mwingine kwa kulala, mwingine kwa ishara, lakini ni wajibu. Na hija vile vile ni wajibu, kila mtu ajue na kila mtu aisome hija, aijue, kwa sababu sio iweke tu ni wajibu, uisome, uijue.
Hija mwaka huu kwa kweli mimi ni mara ya kwanza kwenda katika ibada ya hija, lakini kwa maelezo tunayopata kutokana na watu ambao walikwenda katika miaka ya nyuma, kidogo hija mara hii ilikuwa ni tofauti kidogo, hasa kwa idadi ya watu. Watu walikuwa sio wengi sana, ijapokuwa wakiangalia watu ni wengi, karibu watu milioni 1, si watu kidogo katika sehemu moja, lakini kwa kiasi kikubwa watu hawakuwa wengi kuliko hivyo ambavyo tunaambiwa kwamba kulikuwa na idadi ya watu ambao walikuwa katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kitu ambacho kilikuwa ni tofauti zaidi ni ule msongamano mkubwa. Na katika hija mara hii serikali ya Saudia mambo mengi yalikuwa yanawekea utaratibu maalum. Kwa mfano wakati unapotaka kwenda kufanya tuseme tawafu, ilikuwa lazima kama upate ruhusa au utoe taarifa mapema ili upangiwe muda wa kwenda kule. Au
Lakini na pia nahisi kitu chochote ukiamua inawezekana. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Taasisi ambazo zinachukua pesa kidogo kidogo, utaweka leo kidogo leo kidogo, zitatimia, na kila kitu nia. Kwa hiyo mbali ya hivyo, mpaka nyinyi wenzangu mnaone wanangu, ni eji za wanangu, na kuwashaurini ekeni pesa kidogo kidogo. Sasa mnamsubiri mpaka Bishemsa eji ya ile ndo nende, pengine wewe hutofika eji yangu.
Taasisi ya Tatawwu Hajj and Travel Agency kwa mwaka huu 2022 imesafirisha mahujaji 92 Ambapo 41 ni wanaume na 51 ni wanawake. Pia taasisi hiyo inaruhusu watu wenye nia kutekeleza ibada ya hija kulipia kidogo kidogo.